Welcome, my name is Mary Wekesa. Following allegations of harassment made by Lwandanyi MCA Tony Barasa against Sirisia MP John Waluke 2 weeks ago, Waluke has issued a strong warning to MCAs and youths, claiming they have shown him disrespect and that their actions are damaging. He emphasized his commitment to ensuring the development and progress of the Sirisia constituency. Our reporter Felix Wanjala kicks off our today's bulletin with that story.
Nilipomaliza hotuba yangu nikimkaribisha Mheshimiwa Mwambu Mabonga ambaye aliaga ni babake mdogo, nilipoenda kuketi katika kiti changu, badala ya mimi kukaribishwa na kiti, nilikaribishwa na ngumi na mangumi kutoka kwake Mheshimiwa John Koyi Waluke.
These were the remarks made by Tony Barasa, the MC of Lwandanyi Ward found in Sirisia constituency, Bungoma County, regarding the challenges they face, accusing Sirisia Member of Parliament John Waluke 2 weeks ago. Waluke has now issued a stern warning to the ward representative from the region, indicating that they will face serious repercussions.
Nikikupata umeweka kitu hatunatusi mimi, my friend, utapitia kwa dirisha, wacha niwaambie. Hata uwe MCA,
The MP emphasized the importance of respect among leaders and youth in the community. He referenced the corruption case that was against him, asserting that his opponents were using it to undermine his credibility.
lazima heshima kuweko. Najua alikuwa anafikiria, oh, sijui Waluke, oh, kwa ajili ya kesi. Unakuta hata mtoto ama nani anataka kunikocholea. Sasa wewe weka makochoo yako mahali inatakikana, na nitakuonyesha mahali ya kukochoa.
Waluke pledged to continue serving the residents of Sirisia constituency and called on all leaders to engage in respectful politics, urging a focus on development of the community.
Nataka mjue hivyo na tuheshimu na tufanye kazi kujenga Sirisia hii. Sirisia imetoka mbali, na tunataka kushukuru security ya hii Sirisia. Nataka kufanya kazi na security kisawasawa.
The MCAs from the region have accused Waluke for interfering with their responsibilities, despite his role as a national leader advocating for the citizens. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.